Karibu tena. Je, Kenya inahitaji kufadhili zaidi shughuli za kupambana na ufisadi? Ndilo swali ambalo nimekuuliza. Joseph kutoka Ruiru anasema hatufai kuongeza hata sumuni kwa majaji, mawakili na anti-corruption kupambana na wizi wa pesa za umma, wakwende nyumbani. Kuna mwingine hapa anasema ni Job Madhai, anasema ndiyo, kwa sababu ufisadi umekuwa donda sugu nchini na uporaji umekuwa tu kama jambo la kawaida, lazima suluhisho ipatikane wakati huu. Esukuku anasema ufadhili wasahau kabisa, kazi yenye EACC na tume nyingine za kukabiliana na ufisadi haijafanya ifanywe ipasavyo, punda amechoka. Hivi sasa tunaungana kwa njia ya simu na mbunge wa Kajiado North Joseph Manje ambaye pia ni mwanakamati wa kamati ya bunge kuhusu kawi, anaungana nasi kupitia njia ya simu. Mheshimiwa, hujambo? Hapo kesho kuna kikao ambacho mnapaswa kuwa nacho na mkurugenzi mkuu wa shirika la kusambaza umeme la Kenya Power. Matarajio yenu ni yepi? Ni tu kupata majibu ama kuna hatua zaidi ambazo mtachukua kuhakikisha kuwa zile lalama ambazo Mkenya amekuwa nazo zinashughulikiwa ipasavyo?
Tuseme ya kwamba tunamtarajia afike kesho. Nimwambie ya kwamba wakati anaitwa akiwa MD aitwe na wabunge ni kama anaitwa na wananchi, kwa sababu hii mali ambayo wanatumia ni mali ya wananchi. Akija tutamuuliza maswali kwa sababu tunasikia kuna wafanyikazi ambao walikuwa wanafanya kazi na idara yake. Unajua kuna ile interest ambayo anatakiwa kukinga ya kwamba kama yeye ni mfanyikazi wa ile kampuni hatakiwi kufanya biashara na hiyo kampuni. Na tunasikia kuna watu walikuwa wanafanya kazi na hii kampuni ya KPLC, imechangia sana bei ya stima kuwa juu, na hiyo ni maswali ambayo tutamuuliza. Pia tunasikia kuna wale ambao wamefutwa kazi kulingana na hiyo biashara, na pia kuna wale contractors ambao walijipata wako qualified na wako wametuma barua zao. Hiyo ni kusema baada ya pre-qualification waliingizwa ndani na watu wachache hapo katika kampuni. Kwa hivyo hiyo ni maswali tunatarajia atujibu kesho.
Naam, Mheshimiwa, katika mataifa mengine ambapo kuna matatizo katika shirika ambalo linapaswa kuwa la umma, mara nyingi unapata kuwa wale wasimamizi ndio wanachukuliwa hatua kuwa wanastahili kujiuzulu ama wafutwe kazi. Mbona humu nchini kwa mfano, kama ule mfano ambao unaotoa kuwa kuna wafanyikazi wa chini ambao wamepatikana kuwa ni kana kwamba walihusika katika masuala yaliyo na dosari, wao ndio wanachukuliwa hatua. Mbona wale walio juu hawachukuliwi hatua?
Tuseme hata Kenya ni vile vile, even the constitution yetu inasema kama una mali imepotea katika kampuni yako ikiwa ni idara ya serikali, unatakiwa kulipa binafsi, unatakiwa kuchukuliwa hatua. Ni vile sasa tuseme zile organs zetu za anti-corruption hazifanyi kazi vizuri. Nafikiri tuna idara kama ile EACC ambayo imepewa hiyo jukumu ya kufanya investigation, na hiyo tunaona pengine sometimes ni duni kiasi. Na pia tuna ile DPP, tunaona kesi ikienda kotini inachukua muda sana. Nafikiri hii ndio vitu ambao tunatakiwa tuchangie. Nafikiri ukizungumza na watu wa EACC wanasema wamepeleka kesi kotini, inakaa sana, mara hatujui ilienda namna gani. Nafikiri pia hakuna watu wa kufuatilia hizi kesi kujua vile zimeenda zikienda kotini. Kwa hivyo nafikiri wanatakiwa kuwajibika na sheria iko, lakini vile pengine ningeomba ni kuwekwa watu ambao wana haja na kazi, watu ambao wana ile patriotism ya nchi, ndio watakuja kuokoa nchi.
Naam. Naam, Mheshimiwa, nitarudi kwako, lakini kwanza hebu tumsikize mtazamaji mmoja ambaye anatupigia simu. Nilikuwa nimekuuliza, je, Kenya inahitaji kufadhili zaidi shughuli za kupambana na ufisadi? Kama umetupigia simu, hujambo, tuambie jina lako, unatupigia kutoka wapi na kauli yako ni gani kuhusiana na mada yetu ya leo.
Mimi naitwa Josephat Ayora kutoka Taribo.
Naam.
Mimi kama mwananchi wa chini nashangaa kwa sababu hata maneno yenye natakana kufanyika wakati kama huu ya kupambana na ufisadi sijakuwa na imani. Mfano, nikaona EACC wakati Lumumba alikuwa anasimamia, wanasiasa ndio walikaa bungeni wakapiga yeye vita, wakamuoa, na walipomuoa wakanyang'anya ile EACC mamlaka yake yote.
Tukitazama Public Prosecution Office imenyang'anywa mamlaka yote. Leo hii ninaposikia viongozi wakisema tunataka tupambane na ufisadi, sitaelewa ni nini hasa mimi mtu wa chini. Kwa hivyo leo hii unasikia wengine wafanye sijui nini na nini. Mbona hatuwezi kukaa kama mfano wa Zakayo katika Biblia, wakati aligundua amefanyia watu maneno mabaya, alipokuwa akiongea na Yesu akaamua kurudishia wale watu mara nne zaidi ya vile vitu alikuwa amewafanyia. Leo hii tunaona mtu ako katika wizara kwa mfano ya vijana hii ya ugatuzi. Leo mtu ako pale anakaa tu anasema mimi niko innocent, mwingine anasema niliandikwa jana. Sasa tutakuja kufanya kazi lini tukijua kama nyumba yetu imeumia? Unakaa kando unasema wacha uchunguzi ifanyike. Kitu kingine dada yangu, tunapopata maneno kama haya yamefanyika wizi, tume zimechaguliwa, kama ni milioni 2 zilipotea, hawa watu wa tume wanafanya polepole. At the end of the day unapata wamepata msaada wa shilingi milioni 5. Je, hapa kuna ungwana? Hapa kuna ukweli iko pale? Kitu kingine cha mwisho, hii kitu cha mawakili.
Naam.
Leo unaona wakili mtu kweli ameua mtu, kama yule mtu alipiga mtu risasi Kisumu, askari alipiga mtu akakanyaga yeye kabisa ikaonekana. Leo hii wakili unaamuka kabisa unasema ni kazi yako unafanya. Hapo nataka kuhitilafiana kidogo na huyu ndugu yangu ameongea vizuri. Mbona huwezi kusema usiende kutetea huyu mtu na kweli ameua ukitazama we mwenyewe?
Naam, asante sana Josephat hapo. Ametoa kauli nzito hapo. Danstan Omari, najua bado unasikiza na umesikiza kauli ya Josephat hapo. Umekuwa ukisema kuwa maafisa wa EACC wanalipwa vizuri kuliko wale maafisa ambao wako katika afisi ya mkurugenzi wa mashtaka. Pia umesema kuwa mawakili kama nyinyi ambao mnawatetea wale washukiwa mnalipwa vizuri zaidi kuliko wale ambao wanawasimamia wale ambao wako katika afisi ya mkurugenzi wa mashtaka. Josephat anauliza, mbona wewe huwezi kujitolea basi kusaidia afisi ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka?
Basi namsikiza Josephat na amezungumza kwa niaba ya Wakenya mamilioni wengi sana ambao hata mawakili wenyewe tuko mawakili karibu 15,000, hatufurahii kitendo cha corruption. Hakuna wakili ambaye aathiriki na maovu ya corruption, sababu zile fedha zikifujwa ni fedha za mawakili. Hata mawakili sisi hulipa ushuru. Kwa hivyo sisi kitu tunachotetea ni kwamba iwapo mtu alifuja pesa, wacha serikali itoe ushahidi. Usiwe wewe ndiyo wakili unajifanya eti unaweza ama una uwezo wa kusema huyu ni mwizi. Rafiki yangu Josephat amesema hivyo. Niulize swali moja, mawakili wanakuwa adui wakati tu wanapotetea wale ambao wameshtakiwa kwa kosa la corruption? Mbona wewe ukishikwa na uwekelewe kwamba ulikuwa unakula miwa mbele ya ofisi ya county government kule Eldoret unapozungumza, unahitaji wakili akutetee? Sisi tunatumia vyombo vilivyotengenezwa zinavyoitwa sheria ambazo mheshimiwa wako uliyempigia kura alitengeneza. Wewe mwenyewe Josephat na Wakenya wengi mliunda katiba inayosema ya kwamba mtu yeyote ako innocent mpaka amekuwa proved guilty. Sasa leo mwataka sisi kama mawakili tukae tukubaliane ya kwamba mtu mmoja anaweza amua kwamba huyu amefanya hatia?
Lakini wakili
Kapombe Mwashirima, wewe waona? Swali moja tu niulize, watu wameekelewa makosa kila siku, watu waekelewa makosa, na wale watu wanahitaji wakili kuonyesha kwamba hili sio kosa ambalo huu jamaa alifanya. Kwa hivyo sisi twafanya ile kazi yetu, na hamna wakati ambapo sisi tutaisaidia serikali kufanya kesi yake. The burden to prove it is on government.
Naam, wakili, ningependa kuuliza tu swali. Ukisema kuwa hamwezi kujiondoa, kwanza umesema kuwa watu wamewekelewa makosa.
Aha.
Wewe kama wakili, nadhani pia kuna ule ushauri ambao unampatia yule mteja wako. Kama kweli amewekelewa makosa, mbona usimshawishi aweze kujitokeza na kutoa ushahidi zaidi wa kuweza kuhakikisha kuwa yule aliyeiba kweli basi anachukuliwa hatua?
Sisi kama mawakili tunapeana ushauri, Ule ushauri wetu sio lazima uchukuliwe. Kazi yetu ni kupeana advice kwa ule client wetu. Ye mwenyewe ndiye atakayeamua aseme ndio, aseme la. Wengi wa wale hushtakiwa kwa makosa ambayo kidogo hayaeleweki, basi kuna aina mbili za kesi. Kuna shtaka na unashtakiwa na kuna particulars. Kwa mfano, kweli tuseme mtu aliiba pesa, lakini katika particulars inasemekana kwamba aliiba milioni 10 na yeye anajua aliiba milioni 1. Hawezi kubali. Kwa hivyo lazima ukweli utokeze. Kwa mfano, mtu aliyeiba ndizi kwa sababu mtoto wake alikuwa anakufa kwa sababu ya njaa, wakili lazima aonyeshe kwamba ndiyo aliiba ile ndizi, lakini aliiba kwa sababu mtoto wake alikufa na anakufa kwa njaa. Kwa hivyo mawakili huleta ukweli wa yale yaliyofanyika ndiposa kile kitendo kikafanyika.
Naam.
Katika kesi za mauaji, watu wanaweza ua kwa njia mbili: alipanga kuua ama aliua kwa sababu alikuwa anajitetea kutokana na mshambulizi ambaye alimvamia nyumbani.
Naam, asante sana.
Wakili ataweza kuonyesha mahakama kwamba ndio aliua, lakini kwa sababu fulani.
Naam, asante sana Wakili Danstan Omari. Unasema kuwa mnatetea kila mtu, hata yule ambaye ameiba ndizi na kuwa ameiba ndizi kwa sababu mtoto wake labda alikuwa anakufa, lakini nadhani kwa hili swala la ufisadi ni tofauti sana, kuwa watu wanaiba mali ya umma na sidhani ni kwa sababu watoto wanakufa njaa. Mmoja hapa anasema Mashirima, ufisadi Kenya haujaisha, hauishi wala hautoisha. Juu ufisadi ni mimi na wewe hapo. Ukiangalia wananchi ni mimi na wewe, watu wapambane na hali zao. Ni Badi kutoka kaunti ya Kwale. Owino Wakamba kutoka Kibra anasema hakuna haja ya kufadhili vita vya ufisadi, jukumu ni la rais na naibu wake. Asante sana kwa kutazama taarifa za jukwaa la KTN na kuchangia katika jukwaa la KTN. Kufikia hapo sina la ziada, lakini usiondoke, manake hivi punde narejea na taarifa kuu za hii leo kupitia KTN Leo.